Yes, wanaita Jumatano. Imekuwa ni Jumatano nzuri sana ambayo tumekutana tena kwenye News Basement kiroho safi kabisa. Leo naomba nikupe moja kati ya faida kubwa sana ya wewe kuweza kutumia maji, yani maji ya kunywa, ndicho ambacho nakimaanisha. Hivi unafahamu kwamba maji yale maji ya kunywa au maji husaidia kupunguza unafiki na umbea? Unafahamu hiyo? Ngoja nikwambie kitu. Ukiwa unataka kupunguza unafiki na umbea, kunywa maji mengi sana, mengi sana. Muda mwingi badala ya kudiskasi watu utakuwa unashinda washroom ili ya kwenda kupunguza maji ambayo yamekwisha ingia mwilini. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine maji yatakuwa yamekupunguzia umbea kufanya na watu wengine. Kunywa maji ipasavyo. Umekunywa leo lita ngapi? Basi sawa, achana nazo. Karibu sana kwenye News Basement. Mimi naitwa Tay. Hopefully hujasahau kusubscribe. Fanya hivyo, subscribe and then kila kitu kiwe fresh kwenye YouTube channel yetu. Karibu, na nitakapoanza tunaanza na hapa hapa 255. Yo, welcome back. Nilikwambia tukianza tunaanza hapa hapa nyumbani Tanzania 255 leo kwenye News Basement. Hopefully bado umekumbuka swala la kusubscribe. Sasa kama unakumbuka jana tulikuwa tumewaletea taarifa kuhusu wafanyabiashara wanne ambao walikamatwa nchini Kenya kwa kosa la kuvuka mipaka au kuvuka mpaka kwa njia za panya na pia hawakuvaa barakoa. Hilo ndo lilikuwa kosa lao kubwa sana. Sasa wafanyabiashara hao walikamatwa na kushikiliwa na mamlaka nchini humo, na hiyo ilikuwa walikuwa wanatakiwa kulipa faini ya shilingi 700,000 kwa kila mmoja. Sasa imekuwa ni jambo jema, kwani siku ya leo kuna taarifa imetoka ya kwamba wafanyabiashara hao ambao ni Wilfred Moshi na Shabani Rajabu, Witness Omar pamoja na Fatuma Msangi wote wameachiwa huru, na ni baada ya faini ya shilingi milioni 2.8 za Kitanzania kulipwa, ambao ni sawa na pesa ya Kenya kama 140 hivi. As you know, pesa ya Kenya ni iko juu kidogo kuliko pesa ya Tanzania, lakini achana masuala ya pesa, as long as Watanzania wenzetu wameachiwa na vitu vinaenda fresh, nadhani mapambano yao yataendelea poa sana. Kamishna msaidizi wa idara ya uhamiaji mkoani Kilimanjaro anaitwa Edward Mwenda amesema tayari mpaka sasa Watanzania wote wamefanikiwa kulipa hizo pesa, hivyo wameachiwa huru, na siku ya jana wamekuwa kwenye mpaka wa Holili ili kurejea nchini Tanzania. No, so wakirudi Tanzania wataendelea na ratiba zao kama ilivyo kawaida. Bado tunaendelea kubaki Tanzania, na tunaposema Tanzania you know ni muunganiko wa Tanganyika pamoja na Zanzibar, na kupeleka Zanzibar right now mwezi wa 10 tarehe 28 mwaka huu majira ya saa 2 usiku huko Zanzibar, mkoa wa Kusini Pemba, kuna askari alikuwa kwenye doria na mmoja kati ya askari hao aliyetambulika kwa jina la Halfani Junedi wa kikosi cha KVZ alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Sawa eh? Sasa akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani Kusini Pemba Ahmed Hamis Makarani amesema katika kufuatilia kesi hiyo walimkamata mtu mmoja aliyetambulika kwa jina la Usifom Michano, mkazi wa Ngwachani, ambaye aliwapeleka kwenye kijiji cha Chonga kwenye bonde la Kisitu mbwa, ambao ndio waligundua kwamba kuna mwili wa huyo askari. Sawa. Sasa kamanda amesema walipomhoji Usi aliwapeleka mahala ambako mwili ulikuwa umefunikwa na baadaye kuwapeleka mahali ambapo bunduki ilikuwa imefichwa, na baada ya uchunguzi mwili huo ulionekana umepigwa sana na kuna baadhi ya viungo vya mwili vilikuwa vimekatwa. Hiyo inatoka pale Zanzibar. Na kamanda aliwataka wakazi wa maeneo hayo kuwa na amani na kurudi kwenye makazi yao, kwani wao wanawatafuta watu waliofanya tukio hilo. Ni unyama kiukweli, unamuua mwenzako, unampiga, umekata viungo vyake vya mwili. Sidhani kama sisi wa Tanzania tuko hivyo, sidhani kama tumefika huko kiukweli. What I know, wa Tanzania tuna amani kubwa sana, tunapendana, tuna umoja, tuna ushirikiano, lakini si wanyama, si watu wa kutenda vitendo hivyo vya kinyama kama ambavyo vimefanyika hapo Zanzibar. Nitakaporudi na kupeleka Marekani moja kwa moja, lakini right now endelea kutazama News Basement na usiache kusubscribe. Sawa, umerudi na tumerudi kwa pamoja kwenye News Basement, lakini uzuri ni kwamba haujaacha kusubscribe. Moja kati ya vitu ambavyo navipenda kutoka kwako ni hicho. Fanya hivyo hivyo, msanue na mtu mwingine aweze kupita kwenye page yetu ya YouTube channel yetu Clouds Media, kwa sababu kuna vitu vingi by the way. Kuna ukiachana na News Basement, kuna mambo mengine mengi ambayo yanaendelea kule. Vitu vyote ambavyo vinafanyika mjengoni unakutana navyo hapo na unakuwa wa kwanza kuvipata kupitia YouTube channel yetu ya Clouds Media. Sasa bwana, Twende kwa Marekani ambako nilikuahidi kwamba tutaenda. Wakati mataifa mengine yanafanikiwa kudhibiti corona, kuna baadhi ya mataifa hali imeonekana kuwa tofauti sana. Kwa mfano wenzetu Marekani, hali imeonekana kuwa tofauti, kwani kuna baadhi ya majimbo watu wametakiwa kurudi ndani kwa ajili ya lockdown. Sasa kunapokuwa na lockdown, maana yake watoto wanasomea nyumbani. Hiyo inaeleweka vizuri kabisa. Sasa kutana na baba ambaye ameamua kutengeneza madawati ya kusomea watoto na amekuwa anayagawa bure kwa wazazi ambao watoto wao wana uhitaji. Itazame hii video uone ubunifu wake ambavyo umewasaidia watu wengi sana. Sawa, wewe umefanya kitu gani kwenye jamii yako? Ni swala la kujiuliza. Jamii yako inanufaika vipi na wewe? Ni kitu cha kujiuliza. Na upo tayari kuibadilisha jamii yako kwa mtindo gani? Au na wewe ni wale ambao kazi yetu kubwa ni kulaumu, yaani hatufanyi chochote kile, ila ni tunalaumu, tunalaumu, tunalaumu. Na wewe ni wale wale ama iko tofauti kidogo? Sawa, kwa story hiyo inanifanya nimalize za kimataifa pia, lakini nitakaporudi nina story za kimichezo na burudani hapa hapa kwenye News Basement. Tei ndio jina langu. Welcome back kwenye News Basement ya Clouds Media on YouTube. Asante kwa kuendelea kusubscribe, asante kwa kuendelea kulike na kuacha comment yako hapo. Mimi nitakuja kusema na hizo comment of course kesho nitapita na kuangalia comment ya kile ambacho umesikia kwenye taarifa zetu and then ukaacha hapo, nitaisema vizuri kabisa. Kwenye michezo bwana, jana tulikuwa na mechi ya kufuzu kwa mataifa ya Afrika dhidi ya Tunisia na matokeo yalikuwa ni 1-1 kwa wewe ambaye ulikuwa umetazama. Sasa kila mtu amekuwa anaongelea la kwake, lakini ukweli ni kwamba Taifa Stars wameonyesha kiwango kizuri sana na tunatakiwa kuwapa big up kwa namna moja ama nyingine, though ukikaa na watu wana mind sana, oh, kuweza kucheza, oh, kuweza kufanya nini. Mwambie kitu kama wale wangeweza kucheza, kacheze wewe. Sawa eh? Sasa twende tukamsikiliza kocha mkuu wa timu ya taifa Ndailagije huyu alipokuwa anaongea na waandishi wa habari vile ambavyo ilikuwa.
Cha kwanza nawapongeza, walijaribu kutoa kile ambacho wanacho. Kwa kweli nikiangalia kile ambacho tuliinvest, nikicompare na kile ambayo wametoa, nawapongeza kwa hilo, na nikiamini kuwa kila kitu kwenye football kinaandaliwa. Kwa hiyo maandalizi yetu yaliishia hapo. Ikiwa tutahitaji kwenda mbele zaidi, tuongeze maandalizi, tuongezee ufanisi kwa kile tunafanya, tutapata result ambayo iko tofauti na hii. Kwa sababu na wenzetu ili wafikie ku top level kama hiyo ni kwa sababu wamejiandaa. Kwa hiyo nawapongeza, mwanzoni hawakuwa ile hofu ilikuwepo, tukapoteza, lakini gisi muda ulienda niliwahimiza kujiamini na kufuata yale ambayo tulifanyia kazi kwenye mazoezi, na gisi muda unaenda naona kama waenda wanabadilika wanabadilika. Kwa hiyo mwisho wa siku pointi moja nyumbani sio mbaya, tuangalie itakuwaje huko mbele, kwa sababu tuangalie na zingine mechi mbili. Kwa hiyo hatujui anaiko mbele anatuzidi pointi 2. Kwa hiyo bado hatujawa mbali na yeye, kwa hiyo tuna imani kuwa tunaweza tukaenda zaidi.
Sawa, aliyesikia ndo aliambiwa na aliyetazama ndo aliyeshuhudia. Once again, tuache lawama, tuone way forward. Sawa, walituchapa Tunisia kwao, wamekuja wamedraw hapa, bado tuna Libya, bado tuna Equatorial Guinea na vitu na bado tupo, tuone bado tuna nafasi, tuzidi kuwaombea vijana, tuwatie moyo vijana wapambane kwa ajili ya kulitetea taifa lao, kwa sababu naamini ni vijana wazalendo. Lakini tukiwa tunawasema sana tutawakatisha tamaa, wataanza kuingia uwanjani wakiwa na hofu kubwa sana. Ukijiona unaweza kupiga danadana mbili, haimaanishi unaweza kucheza mpira sana. Ukiona una uwezo wa kukimbia kimbia na mpira, haimaanishi kwamba unaweza kucheza mpira, si ndio? Na ukiona unataka tushinde, as I told you, kacheze wewe. Asante to my main man behind the camera, mtu mzima Haugens Kisanga. Unaweza kumcheki kwenye page yake ya Instagram, anatumia haugens.kisanga, lakini pia mimi natumia This is Day kwa niaba ya mtoto mzuri Ziza ambaye by the way yupo zake nchini Kenya pale, atatupa story kuhusiana na Kenya, nini ambacho kimetokea, na Raisa Mtitu ambaye ndo ana make sure hizi story zote tunazipata hapa. Asante kwa kuendelea kusubscribe, asante kwa kutazama Clouds Media on YouTube, na asante kwa kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter ni Clouds FM TZ au Clouds TV, lakini usisahau kupita kwenye Choice FM _TZ, unakutana na story nyingi sana. Mimi natumia This is Tay. Have a lovely time.